Wengine watarajia tutaanza kuzungumza za hueni wanawake wawili watatu, sio? Tafsiri kumbe sivyo. Sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Ambaye ataka kuoa mke wa pili na watatu aoe, lakini dhima yake mwenyewe. Si mnaelewa? Na hili silisemi kuwa tuogopa kuzungumzia, kwa sababu wengi leo katika wanaume tasarufat zao katika masala ya kuoa wake wa pili na watatu zimekuwa mbovu sana. Yani bimaana mtu hata hajajua namna vile atakavyoishi na mke wa pili na watatu na kujiepusha na dhulma na kufanya uadilifu, tayari alirukia hili jambo basi kwa sababu ya labda au na watu walizungumza na ni sifa na nini. La, lifanye lakini kisheria kama alivyokuelekeza Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu kitu kingine nitakwambia, usitarajie kuwa yule mwenzako alioa mke wa pili na watatu na wanne hali yake anaoishi kuwa yako pia itakuwa hivyo hivyo. Kila mtu ana hali tofauti. Wako wale, wako kweli wale ambao wake zao hata wao wakiongeza mke, hata yule mwanamke asilete fujo katika nyumba, ama labda kidogo kisha atulie. Na kuna wengine hali yabadilika pale katika nyumba mpaka ikapelekea nyumba kufanya nini? Kuvunjika. Hali ziko tofauti. Na hili hakuna mtu aweza kukupa dhamana. Hakuna mtu aweza kukupa dhamana kuwa wewe ukiwa mke wa pili nyumba yako kwanza itabakia salama. Hakuna mtu atakudanganya mtu akupa dhamana. Alafu kuna jambo lingine, kuna mtu labda ameoa yeye mke wa pili, kisha wewe enda kuchukua nasaha kutoka kwake, nifanye vipi, niamiliane naye vipi? Pengine yule mtu yeye si msomi wala hajui ahkam za kisheria katika hili swala, akakuelekeza kwa kile kichwa chake kibovu alivyokuwa yeye akifanya, akakuelekeza wewe ufanye vile. Kweli sasa yeye kwake ilifaulu kweli, pengine ni faulu, lakini kumbe kwako kama lile haliwezi kufaulu kwako, ikakupelekea wewe kuvunja nyumba yako badala ya kuitengeneza. Umeona? Kwa watu wako tofauti. Ndio maana nasema hili jambo ni mtu mwenyewe ajitizame. Iwaweza, tawakkal ala Allah ya akhi. Usijizuie kwa jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala, na haifai, ni haramu kwa mwanamke kufanya i'tiradh kwa mwanamume akiongeza mke. Haifai. Ni dhambi kwa kufanya i'tiradh. Kwa nini? Sababu hii ruhusa impewa na nani? Na Allah subhanahu. Pamoja na kuwa tusema si jambo ambalo mwanamke alifurahia, lakini hana ruhusa kisheria yeye kumtia dhiki yule mwanamume kwa hili jambo. Hana ruhusa. Najua hili nalisema lakini halifuatwi. Usione tu basi nitaikata ile clip nimtumie yule. Ngoja uone. Nenda huko. Mwanzo nitatukanwa. Matusi yote nitatukanwa bwana. Na nishamsamehe. Maana ndio walivyo. Ndivyo walivyo. Lakini kisheria haitakikani yeye kumwambia yule mume kwa nini wewe umeoa, kwa nini ukuoa. Sijui mnaelewa. Kisheria ni hivyo. So yule mwanamke amepewa nafasi na Allah, na Allah ana hikma kubwa katika hili jambo kuliruhusu. Haiwezekani kuwa ni shari, na Allah aliruhusu. Na ikiwa kweli ndani yake kuna kiasi fulani labda pengine ambacho wakiona wewe ndani yake kuna uzito fulani, lakini faida yake ikawa nini? Maslahi yake ni makubwa zaidi. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akaliruhusu hili jambo. Lakini mujtamaa ambao tuishi uko namna hiyo. Iko baadhi ya mujtamaati yule mwanamke ndio anayemuhimiza yule mwanamume kuoa, bali yule mwanamke ambaye yuishi na mume wake peke yake katika mujtamaa kama ule aonekana ni muovu, mbaya, bakhili, mchoyo. Hivi hivi akienda pale, toka hapa, mchoyo mkubwa yeye, afukuzwa na wanawake wenzake, mpaka yeye bwana, si wewe, watu waona mimi ndio nakwambia usio oa bwana. Hana budi, maana yule mujtamaa wake uko hivyo. Au unaona bwana, mimi natosheka bwana huyu. Mimi nasemwa kila nikienda mahali nasemwa. Sasa wataka kufananisha kule na Mombasa mfano. Jaribu kweli, jaribu bahati yako. Na sikwambii hivi kukutisha. Una uhuru babangu, wataka fanya. Kuna kisa ndiwahi kueleza hapa Kuwait kilitokea. Mmoja katika mashayikh aeleza, bwana ameoa mke wa pili, Ana uwezo wa kutosha, alhamdulillah. Amempa yule mke wa kwanza nyumba na watoto wake wamekaa, na huyu mwingine na nyumba yake. Amempeleka kotini mbio, fujo, kama kwa kadhi tuseme kwa mfano, huyu hivi huyu vile, akamwekea na wakili, akampeleka mbio mpaka yule bwana mwisho akaamua fanya nini, aachane naye, pamoja na kuwa washazaa watoto watatu wanne, akaachana naye. Sadiquni ya ikhwani, huyu mwanamke akaolewa na yule wakili kama mke watatu. Sijui mwaelewa. Yeye huku alikuwa ndio mke wa kwanza, ameolelewa mke wa pili, amekubali kuolewa na yule wakili wake kama mke wa tatu. Kule amepoteza watoto wake kukaa na baba yao tu basi tu. Sasa ikiwa mambo kama haya yatokea, wenyewe muona wanawake wengine vichwa vyao vibovu, si wazima humu. Ndio nasema usije ukamtia moto mwenzako kisha likishatokea ambia vipi uko kushawaka, haya utapambana na hali huko. Mwache mtu mwenyewe, ye mwenyewe. Umeona? Antaka lile jambo, we mueleze kisheria. Ikiwa ashalifanya basi muelekeze kisheria. Angalia katika hili, jaribu njia hii, jaribu njia hii, jaribu njia hii. Lakini haya mambo ya kukaa kama maskani kisha we vipi mimi nishapiga kidume mimi, kumbe mwenyewe kwake ankimbia kama maskani pale. Haondoki maskani isipokuwa yeye mtu wa mwisho. Kisha kienda chungulia chungulia taa za waka nini pale. Ye mwenyewe kwake kwa waka moto. Lakini ajifanya huko akija ajidhihirisha na sura nyingine. Hao pia tuwajua. Mambo bwana yana taabu bwana. Kila mmoja ajiangalie kikweli yani. Najua wengine wanasema labda yule muoga, wallahi hakuna uoga wote. Lakini tusiwe sababu yani kumwambia mtu akafanya hivi kisha labda nyumba yake ikaribika na ana watoto wake, unaona? Na pengine hajui kutasarraf katika suala la kuoa mke wa pili na watatu. Kwa kila mtu ajiangalie yeye mwenyewe, ajijua mwenyewe. Wallahi ya akhi, jiangalie mwenyewe. Ukiwa waona waweza, tawakkal ala Allah. Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, mmoja katika wale wanafunzi amuuliza Sheikh, naweza kuoa kwa siri? Akamwambia, kwa nini waoa kwa siri? Kwa sababu yule mke wa kwanza atakasirika, itakuwa fujo na nini. Akamwambia, basi wewe huwezi kuoa mke wa pili, usioe. Wewe huwezi, kwa sababu hutofanya uadilifu. Na Allah ashasema fa in khiftum alla ta'dilu fawa. Sasa ikiwa wewe wamuogopa mkewe, vipi utaweza kufanya uadilifu? Huwezi kufanya uadilifu, huwezi. Usituambie mimi nitaoa wako, wasema mimi nitaoa kisiri, ingawa hakuna ndoa ya siri, so kutakuwa na mashahidi na wali, ile si siri. Lakini tusema yani kuwa wamficha yule mke wa kwanza, wamficha, waongeza mke huku wamficha. Maana yake nini? Maana yake we huja kuwa tayari, huwezi kusimama. Hii ataka mwanamume wa kisawasawa asimame, ajue namna ya kutasarrafu. Fujo likizidi aongeza watatu, kampuni ya tatu. Fujo likizidi aongeza wanne. Allah anampa uwezo. Ona, ukiongeza wa pili, ukiongeza watatu, yule mama atasema kichwa kibaya. Lakini wacha nijaribu tena. Kijaribu wanne, ewe ilikuwa siku mbili, moja huku moja huku, sasa inakuwa tatu. Baada ya siku tatu ndio sasa zinakuwa nne, baada ya karibu wiki ndio iwaja. Kimya. Na ikiwa bado ataleta fujo fujo, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin, hakuna shida. Mama fujo nini? Angalia, anenda kesho kutwa alete ngoma mpya, usema mwenyewe hiyo yaingia ndani ya nyumba. Haya, fanyeni adabu hapa kabisa. Wewe una nyumba yako, una kila kitu, kitu kikupungukia, sinaja kwako siku yako, kila kitu nafanya, wataka nini zaidi hapo? Fujo fujo kwenu, basi kwisha. Ikiwa ushafanya uadilifu na kila kitu kisha bado fujo, sasa kuna mambo mengine ya kufanya. Ndio nikataja pale kuwa mwanamke hana ruhusa ya kufanya i'tiradhi yoyote, hata kumtia dhiki yule mwanamume haifai, apata dhambi mbele ya Allah, kwa sababu hii ni amri ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Najua wengine wafurahi. Kwa hivyo hapa niko kati na kati, Siko huku wala siko huku. Sija kina mama akapiga kelele ama wanaume akapiga kelele, nyinyi mfurahi na mfurahi, sio? Ndio hivi lazungumzwa hili jambo. Msikae hapa mkaanza kusema hili jambo waweza tawakkal, lakini ujue kuwa baada yake kutatokea hivi na hivi, kif tatasarraf.
Wewe wajua zaidi familia yako namna gani tatasarrafu. Usifuate kuwa kwa sababu fulani amfanya na mimi nitafanya. Usifanye hivyo. Usione kwa mbona fulani rafiki yangu amfanya na mimi pia naweza. Usifanye kwa sababu ya kujionyesha. Hili ni jambo la dini. Kule wenda kumchukua binti ya watu. Wewe fikiria nafasi hiyo, binti yako wewe. Mtu amekuja amemchukua siku mbili, ampigizi wa kelele ya kurejeshia binti yako mwenyewe. Vipi wewe? Kwa hivyo hili pia yataka ulichunge sana, kuwa wenda kule na heshima. Binti ya watu imekwendaje? Sasa kama intokea kuwa haikujaliwa nyi kuishi, basi masala mengine. Lakini kuanza kulirukia ili jambo na wewe hujajua namna ya kutasarraf katika ili jambo, si kila mtu yuenda sawa sawa. Kuna wengine jambo lao, kuna wengine mpaka akasema Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah auliza swali la ajabu wallahi. Mwanamke amuuliza swali asema, mume wangu nimemwambia akaoe mpaka mahari nitamlipia mimi, kwa nini hataki kuoa mke wa pili? Mfahamu jamaa uliza, kuna mwanamke asema mume wake amuhimiza aoe mke wa pili, tena yeye atamsimamia mpaka mahari, lakini yule mume hataki. Wajua alijibu vipi? Asema Yani kama regelea swali likaregelewa, akasema aina tujad hadhi, huyu mwanamke huyu yuko wapi huyu? Yuko wapi? Yuko, lakini mmoja katika milioni, mamilioni, moja. Yawezekana, lakini wapi? Kama unaye shukuru babangu, wallahi tena tukupa pongezi. Kama huyu unaye basi alhamdulillah, wewe umepata katika wale fi dunya hasana, wale khairu mataiha almar'atu salih. Na tuomba wake wote wawe hivyo. Vizuri kabisa. Nenda bwana, nenda bwana, siwezi bwana, nakupenda sana mke wangu, ajifanya huku ukiangalia kando acheka. Bwana tuwajui. Mbona kisa hiki kielezo wamcheka sana hivi? Sheikh bin Baz rahmatullah alayhi asema sijazungumza kuhusu zawaji kwa vijana wala wazee isipokuwa watacheka. Ndio hivyo yafurahisha, sio? Allahu musta'an. Almuhim tulitoka hapa kidogo kwa sababu najua kuna baadhi ya watu waweza kuuliza mbona sasa hatuzungumzii yale haya bwana, mimi nishayamaliza. Tukirudi inshallah, naona wakati umesonga, tuwateni tusome kwa amani inshallah. Tuwateni tusome hivi tafsiri pole pole paka tumalize inshallah. Kwa hivyo nitarejelea tena hapa ilikuwa nimefikia wa in khiftum alla tuqsitu, sio? Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, katika hii sehemu katikati hapa. طيب inshallah. قالت يا ابن اختي قولي عن عروة بن الزبير. نعم إن شاء الله تعالى. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.